Ni ukweli usiofichika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hamasa yake kwa kiasi kikubwa imechangia chachu ya ushindi wa Young Africans Sports Club mpaka leo hii tunafika hatua ya fainali. Napenda kuambia kwamba mpaka sasa hivi Young Africans ni mnufaika, imevuna kiasi cha shilingi milioni 95 kutoka kwa mama, na hii ni hamasa ambayo imewasaidia wachezaji wajipush mpaka kufika hatua ya fainali. Mama hajaishia hapo, akaona aongeze goli kutoka kwenye goli moja milioni 10 mpaka goli moja milioni 20. Hii ni kwa ajili ya kuzidi kuwavutia wachezaji wapambane zaidi, wajitume kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo, akaenda mbali zaidi, akajitoa kwa wanayanga kwa kutoa ndege yenye uwezo wa kusafirisha abiria 260. Hii maana yake ni kwamba Watanzania 260 watasafirishwa kwa ndege hii kwenda kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria. Pia ndege hii itabeba wachezaji, viongozi, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa michezo. Kwa hiyo hizi ni shukrani zote ambazo inabidi tuzielekeze kwa mama kwa kweli, kwa kujitoa kwa ajili kuhakikisha kwamba Young Africans inakosa kisingizio, basi inatekeleza majukumu yake ya kuleta kombe nyumbani. Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan pia hajaishia hapo, akaenda mbali zaidi, akanunulia mashabiki 5,000 tiketi ambao wote watakuja kuhudhuria kwenye mchezo wetu wa fainali utakaochezewa hapa nyumbani hapa Jumapili. Hii ni motisha pia kwa Watanzania kwamba wazidi kujitoa kwa ajili ya kuisupport Yanga, lakini pia ni kuhakikisha kwamba fainali ambayo hii ni fainali ya historia, basi uwanja unabidi uwe full packed. Kwa motivation ya mama kujitoa kununua tiketi 5,000, basi tunategemea wadau mbalimbali ambao wameendelea kuwa wakijitoa kununua tiketi wazidi kujitokeza zaidi ili kusudi waweze kuzigawa hizo tiketi kwa Watanzania ambao wanazihitaji. Pia nashukuru pia na BMT na wenyewe wametoa tiketi ya 10,000. Hii ni kuzidi kuongeza hamasa kwa Watanzania kwenda kuishangilia Yanga. Bila kuishia hapo pia serikali, Mheshimiwa Rais ameagiza serikali kukaa na sisi klabu ya Yanga kwa ajili ya kutusikiza mahitaji yetu. Nikiri kwamba kuanzia juzi, jana na leo tumekaa na Baraza la Michezo Tanzania kwa kuwakilisha mahitaji yetu mbalimbali kwa serikali, na serikali imeyachukua na imesema kutusaidia, na mpaka sasa hivi tumeendelea kupokea sapoti kubwa sana kwa serikali. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotaja wenzetu wa TFF, tumekuwa nao bega kwa bega. Nashukuru sana uongozi kwa niaba ya Yanga, nashukuru sana viongozi wa TFF wote wameendelea kujitoa kwa ajili ya kuisupport Yanga na kuhakikisha kwamba hatuna kisingizio cha aina yoyote, bali tunaleta kombe nyumbani.